Yaliyopita si ndwele na sasa yatufaa tugange yajayo. Simba Sports Club na wao mara baada ya mchezo wa jana, kusema la ukweli ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wao. Kupoteza mbele ya mtani, na tena si kupoteza, tunazungumzia kufungwa back to back mara sita. Na Fadlu Davids, kocha mpya kikosi cha Simba, akishindwa kupata matokeo mazuri mbele ya kikosi cha Young Africans kwenye michezo minne yote amefungwa, hajawahi kufunga bao hata moja mbele ya kikosi cha Young Africans, na mara zote kauli zinakuwaga zile zile, Simba wamecheza vizuri sana, lakini end of the day Young Africans wanajichukulia ushindi. Sasa Simba mara baada ya mechi hiyo jana alfajiri ya hii leo wameanza safari ya kuelekea pale Botswana ambapo wataenda kucheza mchezo na kikosi cha Gaborone United, mchezo ambao utapigwa tarehe 20 saa 2 usiku, na Simba Sports Club wao watakuwa ugenini. Ni mechi nyingine ambayo Simba ni must win game kwa upande wao, kusema la kweli. Kama watashindwa kupata matokeo tena kwenye huo mchezo, maana yake ni kwamba Simba watakuwa wanajitengenezea mazingira magumu kweli kweli. Na nimeona kikosi cha Simba kilichosafiri wachezaji karibia wote, Morris Abraham, Kibu Dennis nimemwona, Selemani Mwalimu, Ladack Chasambi nimemwona pia, kocha pia mwenyewe Fadlu Davids ameonekana kwenye kikosi hiki cha Simba akielekea pale South Africa, pamoja na Jonathan Sowah ambaye hatukumuona katika mchezo uliopita. Lakini haijatoka taarifa rasmi kama Simba wataendelea kumkosa Mohamed Bajaber ambaye katika mchezo uliopita wa jana kupata nafasi ya kucheza, na tunajua kwa sababu ya injury yake. Na kwenye picha zilizopostiwa na Simba sijamuona Mohamed Bajaber, inawezekana wakamkosa, lakini Jonathan Sowah ni sure kwamba atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Hii ni must win match kwa Simba Sports Club ambao wanaanzia away kabla kuja kumalizia hii shughuli nyumbani. Let's wait and see itakavyokuwa. Mimi naitwa Almachius Kanyasi, asante and bye bye.